Lakini unajua wewe boy uko na bahati sana mnamea wakati kama huu, wakati kuna wifi, kuna games ati sijui gani. Sisi wakati tulikuwa tunamea, tulikuwa tunacheza fanta, karongorongo na uchunguro.
Eti kanini?
Tunacheza karongorongo ile yenye tuna pretend mmoja ni baba, mwingine ni mama. Alafu sasa kama wewe ni kijana sura mbaya, wewe unakuwa hadi mbwa, unakuwa dogi ya poma. Ule msichana mrembo ndiye anakuwa mama. Unapata sasa hadi sasa yani mnafanya role play. Siku hizi nyinyi mnacheza PlayStation, sijui nga FIFA, mnaangalia hivi screen. Sisi hatukuwa na vitu kama hiyo.
Sasa hiyo kalongolongo wewe ndio ulikuwa umbwa ama ulikuwa gani?
Hapana, sitaki kusema nilikuwa watchman, lakini mimi nilikuwa nakuwa sikuwahi kukua baba.
Na najua wewe ulikuwa ng'ombe. Ehe.
Mostly nilikuwa natamani sana
Ah, ah, poa sana.
Sasa mboi, Nyachio ni aje, niko na njaa.
ai, hata kama uko na njaa, shukuru Mungu, sio wewe peke yako. Kuna watu wako na njaa na tunaomba msaada iwafikie kwa dharura, na hata hawana nguvu ya kusema.
Na hata hawasemi, hawana nguvu ya kusema hata
Tunaomba sana msaada iwafikie haraka iwezekanavyo.
kabisa.
Sasa Gatwiri, wewe unaona hii Kenya inakupeleka aje?
Acha tu nikwambie inanipeleka mbio.
Kuna vitu zenye sisi tunaona zinafanyika kwa hii Kenya yetu hadi si wengine tunashangaa.
Inanipeleka mbio sana.
Kama ingekuwa sasa, imagine ingekuwa wewe saa hii umepatikana kama umeiba 17 billion. Sio 17 shillings, sio 17,000, sio 17, sio 1700 US dollar, 17 billion.
Bilioni.
Umepatikana.
Unajua watu hata mimi wanadhaningi na kwanga nimeiba hiyo pesa. Juzi nilienda nikanunua hapa V8, halafu nimenunua nyumba ingine hapo Rio. Halafu
Atununua V8.
eh?
Ununua V8. V8 mafuta ya kujipaka ama V8 gari ya kuendesha?
Oh, ni viatu namba 8.
Viatu namba ndio V8. Si ndio? Ni sawa, tunaelewa, ni sawa. Mimi kama ingekuwa mimi ndio ningepata hiyo 17 billion. Mimi kwanza ningetoka niende ningenunua chai. Ningenunua shamba ya chai kubwa, yani nikuwe tu na KDF.
Na KDF.
Yani ningenunua shamba ya chai, nitore hiyo chai, nitengeneze chai thermos kama 12, alafu na ma KDF. Ningekuwa yani mimi hata ningekuwa ambassador wa KDF, achana na hao watu akina Timeless Noe na akina Chavidi ati wanaimba nga KDF KDF kila saa.
Hata hawana hiyo time.
Hata hawana hiyo time. Nakwambia sisi tungetandika hiyo biashara ya KDF, tungetandika sawa sawa.
Mbaya sana.
Alafu sasa kuna hizi madamu zenye tunaona pia zinatengenezwa. Mtu anaunda damu alafu inapotea. Yaani mtu anatengeneza damu mahali penye hata hakufai kuwa damu.
Lakini hao watu ni kama wanatucheza. Wanatengeneza damu ni kama wanatuambia you people are dumb.
Yeah, lakini si
Eh.
Hiyo ni kutucheza.
lakini sasa shida ni moja. Unajua Kenya huwezi simamisha Kenya kila mtu asuke. Huwezi uza Kenya urudishie kila mtu pesa yake. Sasa tutaenda kuishi wapi? Wewe ukiuziwa ukirudishiwa sasa Kenya utaenda kuishi wapi? Eh?
Si nitakuwa nimepatiwa pesa?
Alafu uende kuishi naye wapi? Utakuwa citizen wa nchi gani?
Wa.
Ni sawa.
Mahali yenye hakuna kuko na nini? Mahali kuko na chakula mingi.
Mahali kuna chakula mingi.
Eh.
Labda wewe ungeenda Nigeria, unajua huko kuna chakula alafu kuna watu pia. Watu ni wengi, chakula ni mingi. Unaona?
Hapana. Nigeria ni wapi?
Nigeria ni hapa huku kwa kina P Square, huku huko.
Eh.
Huko ningeenda huko.
Kwa kina Peter yango
Wapite hapo P Square, P O 4 wote
wote.
Wote.
wanaishi huko. Lakini sasa mimi chenye tu mimi ninaomba ni mambo iendelee kukua vizuri. Unajua saa zingine tunaweza kaa hivi.
Sasa iendelea, sema kitu yenye naomba ni mambo ianze kuwa vizuri. Juu ikiendelea sioni kama kuna vile inaweza change.
Unajua hakunanga kitu mbaya kama uko hii Kenya, alafu umekaa bila kuonana na rafiki yako, alafu anakuuliza nga uko wapi siku hizi.
Sasa hapo
Akikuuliza hivyo, unajua hivyo ndio unaanza kuona amekuweka kwa ratili, anakupima.
Oh, and by the way.
Anakupima. Alafu sasa shida ni kama una mahali penye unakuanga unasemanga tu nakuanga tu hapa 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 kule hapa kule.
niko tu area.
Kama uko tu area unaona hata hawezi kukupigia simu.
Nisonge nawe.
Ni sawa, kucha ukae hapa. Umesikia unadungwa dungwa hapo chini? Kumbe hujabeba.
Sasa nimebeba nini? Huwezi ona venye hii dress ni free dress, ujue pia wewe nitafinywa.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Okay.
Lakini sasa sisi mambo ianze kukua vizuri. Tukue tu na amani, tukue na amani na imani ya kwamba kila kitu itaenda vizuri at one point in time, si ndio?
Amina.
Mimi nataka kuhama Kenya kidogo.
Amina. Sasa utama utaenda wapi?
Uame sasa uende wapi?
Mimi sijui, nataka tu nihame.
Unahama kutoka Kenya uende Mesopotamia?
Afadhali hata niende hiyo Mesopotamia si ni yenye inakuanga kwa Bible.
Hiyo.
Hiyo mimi naona inaweza kuwa poa kwangu nikienda huko.
Ile yenye inatoa maziwa na asali.
Ama uende machachu, nini inaitwanga machasu?
Ukwe
Mimi siwezi enda huko, mimi nitaenda Minnesota.
Machasu.
Mimi
Massachusetts.
Machasute ni macha hiyo.
Massachusetts.
Hiyo.
Mimi hata sipendi huko.
Huko hata hawatakufuata juu hata hiyo shamba hawaizipa hawajui jina yake.
Hiyo Massachusetts.
Machasu hiyo.
Sasa mimi nitawaacha hapa, mimi naenda Minnesota. Sitaonana baadaye.
Sasa na umesota utafika aje huko?
Nitajua tu vile nitafika. Bora uhai, si ndio? Tuonane baadaye.
Sawa basi, bye.
Ni sawa. Tutafute kutafuta chakula hata ukule, hata ukue na nguvu kidogo. Umekonda sana pia wewe.